Kama wewe ni mwanamke au ni mwanaume ambaye ulishawahi kuwa na magonjwa ya zinaa, hasa ninazungumzia changamoto ya GONOREA, upo kwenye hatari sana ya kuwa kwenye ugumba, kwa sababu maambukizi ya GONOREA ambayo yalikuwa sugu kwa kipindi fulani kwa mwanamke anaweza kapelekea moja kwa moja kupata maambukizi ukeni na kupelekea mirija ya uzazi kuziba. Lakini pia maambukizi ya GONOREA kwa mwanaume huwa yanaenda kuharibu ile mishipa na misuli midogo midogo ya kwenye korodani na wakati mwingine ya kwenye uume na kupelekea kwenda kuwa mgumba moja kwa moja. Kama wewe ni mwanaume ambaye ulishawahi kupata magonjwa ya namna hiyo, lakini ukijichunguza sasa hivi na mwenza wako, linapokuja suala la kupata uzazi au kupata ujauzito inakuwa ni ngumu. Ni kwamba maambukizi sugu ya GONOREA yanakuwa ni hatari moja kwa moja ya nyie kuwa wagumba. Kitu ambacho mnatakiwa kufanya ni kwenda kupata zile tiba ambazo zitaenda kugusa moja kwa moja kwenye hayo magonjwa ya zinaa. Magonjwa ya zinaa ya namna hiyo kama GONOREA na kaswende yasipochukuliwa hatua yanaenda kuathiri moja kwa moja kwenye mfumo wa uzazi.